Gilly Bonny Online TV.
Lile mama, nenda kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Nisikilize mama, nenda kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam au nenda mahakamani. Hayo ndiyo mazuri ya kwenda mahakamani. Kamshtaki huyo mwajiri wako. Basi kama limeshafika hazina, nenda kwa waziri wa fedha. Umenielewa? Na nitawaambia watu wangu wafuatilie. Lakini mbunge yuko hapa. Waziri wa fedha humjui? Wewe Ulega humjui waziri wa fedha? Basi mbebe huyu mama kesho umpeleke kwa waziri wa fedha. Na umpakie kwenye gari lako. Uende naye kwa waziri wa fedha. Kule kwingine kote panapohusika wewe mtembeze tu. Uende Tanita, nenda naye. Kwanza hawezi wakakusaidia wakakusingizia hata kama umempenda. Huyu mama nakuzidi umri. Nasema uongo mama? Na pete umevaa, si ndio? Maana yako na mume wako. Basi huyu kesho akubebe, akupeleke Tanita, akutoe pale. Kama issue iko Wizara ya Fedha, nenda naye. Halafu umrudishe hapa na kumlisha Dar es Salaam, umulishe. Sawa mama? Nimekukabidhi kwa nani? Utafanya Ulega? Haya. Mama, wewe ulimjengea nyumba mume wako, mke wako, mtoto wako wa kike. Mtoto wako wa kike akampenda yule jamaa askari, akamkaribisha. Huwezi ukajua waliokuwa wanazungumza usiku na mchana. Bahati mbaya yule mama amefariki, si ndio? Unataka sasa nyumba yako irudishwe. Nitakachofanya nimekisikia. RPC yuko wapi? Amepata ajali. OCD? Njoo hapa OCD, sogea hapa. OCD wa eneo hili nani? Ni wewe huyu. Wewe Ngasa. Unaifahamu hiyo issue ya mama? Hebu sogea hapo, mpe mic. Tunayamaliza hapa hapa, si ndio jamani? Haya. Mnataka nikae hapa hapa? Haya baba, Ngasa.
Mheshimiwa Rais, kesi ya huyu mama naifahamu, na kuifahamu kwake ni kwamba mtoto huyu mama pamoja na askari ambaye yuko chini yangu walikuwa ni wanandoa na wakajenga nyumba pamoja, wakawa wanakaa pamoja. Yakaanza matatizo ya kifamilia yaliyopelekea huyo mama, mke wake ambaye ni mtoto wa huyu mama, kufariki. Baadaye ukaanza mgogoro sasa wa familia zote mbili ili kudai ile nyumba kwamba irudi kwa mwanamke, lakini kwa sababu hii ni familia walioana kwenye ndoa, ikabidi kesi iende mahakamani.
Walipokuwa wakioana ile nyumba ilikuwa imeshajengwa. Sasa nisikilize OCD.
Ndio Mheshimiwa Rais.
Huyu mama hawezi akazungumza uongo. Unaweza ukamwona tu hata kwenye sura, hata malaika wananiambia huyu mama hawezi akasema uongo. Sasa nataka hilo ulishughulikie. Kama ile nyumba ilijengwa kabla hawajaoana, maana yake mwenye haki ya hiyo nyumba ni huyo mama marehemu. Mimi nyumba niliyojenga kabla sijaoa ni nyumba yangu, sio ya mke wangu. Hata wewe mali uliyoipata kabla hujaoa ni ya kwako. Unaweza ukaamua ukampa mshikaji akakaa nayo. Sasa huyo mama, kama kwa maana nyingine huyo askari aliolewa.
Mheshimiwa Rais, mgogoro ulipofika hatua hiyo, ndio Mheshimiwa Rais.
Nisikilize OCD, nataka ushughulikie hii issue.
Nimekusoma Mheshimiwa.
Nani hii Mashishanga, ufuatilie hii issue, nataka imalizwe. Mama, na wewe nimeshakusikia. Fuatilia hii issue. Ana cheo gani yule askari? Ni kopro. Basi fuatilia hii issue, iko chini yako. Kila mwenye haki apate haki yake. Kama haki ni ya huyu mama na hati yake anayo, maana yake nyumba ni ya huyu mama, anatakiwa yule kopro apishe aende akapange. Hati unayo wewe mama? Iko wapi mama hati? Iko kwenye mkopo na umeshaikopea wewe.
Wewe ifiche tu, usije ukaijua wakaifata. Kwa hiyo unasikia OCD, shughulikia hili kwa kuwa fair. Wala usipendelee mtu. Huyu mama singesafiri huko kote kuja kulalamika hapa. Umenielewa OCD? Haya. Utafuatilia nani? Inspector nani? Utafuatilia alafu nipate majibu. Mkuranga oye! Jamani ndugu zangu, nimetoka kwenye msiba. Kwa nini msiniruhusu sasa nikaondoka? Wangapi wananipenda hapa Mkuranga? Mkuranga oye! Hebu tunyoshe mikono hivi tushangilie. Mkuranga oye! Mkuranga safi! Nitakuja siku moja nije nifanye mkutano hapa. Lakini ninachotaka kueleza kingine, palikuwa na watu wanadai fedha zao za korosho. Pesa zote tumetoa wiki iliyopita. Tumetoa bilioni 20 zilizokuwa zimebaki. Kwa hiyo wale wote wenye madeni ya korosho yaliyokuwa yamekopeshwa na serikali watalipwa. Lakini wale halali wengine hapana. Kingine ninachowaomba ndugu zangu wa Mkuranga, tuzingatie usalama wa maeneo yetu. Amani na usalama ni kitu kikubwa sana katika nchi. Bila amani, bila usalama, hata Mkuranga pasingekuwa na viwanda vingi. Viwanda hivi vimetengeneza ajira. Mkuranga ni wilaya ambayo ina viwanda vingi. Tunahitaji usalama wa nchi hii. Na ndio maana navipongeza sana vyombo vya ulinzi na usalama. Hata OCD nampongeza na maaskari wake kwa kuhakikisha hapa Mkuranga ni salama. Wabaya huwa tunawakaribisha sisi, kikulacho kinguoni mwako. Tunawakaribisha na hatuwaripoti kwenye vyombo vya ulinzi na usalama. Na ndiyo maana eneo hili lote lilikuwa limegeuka likawa maeneo la mapambano. Chini ya utawala wangu hapana. Na hii serikali haijaribiwi. Nataka niwaeleze ukweli. Mkalinde usalama wa Watanzania. Mkalinde amani ya Watanzania. Tunataka Tanzania mpya yenye maendeleo. Wilaya hii na bahati, tunataka iwe wilaya ya mfano. Tunataka iwe wilaya ya maendeleo. Hata ninyi ni mashahidi, wilaya hii imegeuka, imekuwa safi. Viwanda mara viwanda vya nini vyote vimejengwa. Wilaya hii na viwanda vingi, wasione vya elea, vyaundwa. Kikubwa ni waombe ndugu zangu, tulinde amani yetu. Tunapoona mtu ambaye ni anapinga masuala ya amani, vyombo vya ulinzi na usalama vishughulike naye. Pakikosa amani hapa, hata kusimama hivi tusingesimama. Nasema uongo? Amani ni muhimu katika maisha ya binadamu mahali popote. Tusibaguane kwa sababu ya dini. Tusibaguane kwa sababu ya makabila. Tusibaguane kwa sababu ya rangi. Sisi wote ni taifa moja, taifa la Tanzania. Na tunataka tujenge Tanzania mpya. Tumeshaingia kwenye uchumi wa kati, tunataka tuendelee kwenda mbele. Hilo ndio lengo langu na hilo ndio lengo la kila Mtanzania. Ninawaomba sana ndugu zangu wa Tanzania, tushikamane, twende pamoja. Mkuranga oye! Mkuranga safi! Mkuranga oye! La mwisho ndugu zangu, tunajiandaa kwenye chaguzi zitakazokuja. Ninaomba chaguzi hizi ziende kwa amani. Watu wauze sera zao, wasiuze sera za matusi, ili kusudi twende mbele kwa ajili ya kujenga mustakabali mzuri wa taifa letu. Hicho ndicho mimi ninafikiria kitakuwa kizuri kwa taifa hili. Ndugu zangu, leo tuko hapa tumebanana kama kawaida.
Hakuna mwenye corona na hakuna mwijukuu wa corona. Naomba tumshangilie Mungu wetu kwa uponyaji huu mkubwa. Corona huwa haifanikiwi palipo na Mungu. Kwa hiyo ninawashukuru sana ndugu zangu wana Mkuranga, kwanza kwa kumweka Mungu mbele, kwa kuswali na kusali. Hakuna mwingine aliyetuponyesha corona. Nataka niwahakikishie ni Mungu. Kila mmoja katika imani yake tulimtanguliza Mungu mbele. Na ndio maana mnasikia kwingine wanakufa mpaka leo wanakufa kwa corona. Sisi hapa tuko wazima. Hakuna cha kufunika mdomo, hakuna cha kufunika mgongo. Sisi tupo. Ni kwa sababu ya maajabu ya Mungu wetu. Ninawaomba ndugu zangu tuendelee kumuomba Mungu na kumwamini kwamba Mungu hashindwi chochote. Mungu hashindwi. Kwa hiyo nawashukuru sana Waislamu, Wakristu, hata wale ambao hawana dini, kwa sababu tulimtanguliza Mola wetu na ndiyo maana tuko salama. Naomba muendelee kuchapa kazi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.